Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limefanya uchaguzi wa wabunge wawakilishi katika Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo wabunge 7 waliweza kuchaguliwa huku wabunge wawili toka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakipigiwa kura nyingi za hapana. Wabunge waliochaguliwa ni Fancy Nkuhi, Happiness Legiko, Mariam Ussi Yahya, Dr. Abdallah Makame, Dr. Ngwaru Maghembe, Alhaji Adamu Kimbisa na Mhandisi Habibu Mnyaa, huku wabunge waliopigiwa kura za hapana akiwa ni Laurence Masha pamoja na Ezekiel Wenje. Wakizungumza mara baada ya kuahirishwa kwa bunge majira ya saa 7 usiku, wabunge hao waliochaguliwa walieleza.
Tunataka tuhakikishe kwamba economic integration kwenye EAC inafanyika kwa ufasaha mzuri. Umeelewa? Kwa sasa hivi tunaona kwamba EAC wanataka sana political federation, lakini ile treaty ya EAC inasema kwamba lazima kuwa kuna economic integration kwanza. Customs Union na common market, zile protocol zote zimeshasainiwa mpaka ile protocol ya sarafu moja, lakini bado hazijawa perfected. Sisi kama wabunge wa East Africa lazima twende tupambane kwamba zile protocols ambazo zimeshasainiwa zinafanya kazi vizuri kwanza kabla hatujaenda kwenye mambo ya political federation.
Cha msingi kikubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki haifi, ndio jukumu letu la kwanza. Lakini pili, kurudisha majukumu mbalimbali ambayo, kwa sababu kuna majukumu mengine yanatakiwa yafanywe na mabunge ya nchi wanachama. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kama kucoordinate kutoka kule kurudi huku na kuhakikisha vitu vinakwenda. Sisi ni daraja kati ya nchi wanachama na jumuiya yenyewe.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mchakato huu ulikuwa ni mgumu, ninyi wenyewe mnaona kwenye kura za maoni tulikuwa watu wengi. Yaani hadi kufika hapa naona neema ya Mungu imenijalia. Actually na mimi nilijitahidi sana kupambana kufanya sehemu yangu. Nitajitahidi kuhakikisha nchi yetu tunaiwakilisha vizuri, kutangaza vitu ambavyo tuko navyo. Kwa mfano sasa hivi tuko katika sera ya viwanda. Ina maana tunaenda kuwa na viwanda vingi, tunaenda kuwa na bidhaa nyingi. Kwa hiyo tutatafuta namna gani ya kutangaza bidhaa zetu zikapate kununuliwa hata katika nchi zingine za Afrika Mashariki.
Mimi ni engineer by profession, na ndio ukaona katika maelezo yangu nilisema hii nchi inakwenda katika kuna movement ya industrialization, kuna gas exploration, oil exploration, kuna bomba la gesi linajengwa from one member state to another. Halafu kutakuwa na power interconnection, yani baina ya Tanzania, Kenya na pengine baadaye Burundi, Rwanda. Sasa haya ni mambo ya kiufundi. Sasa kuwa na jopo wabunge wamefanya jambo la maana sana kuchagua variety ya watu, kwa sababu katika technical aspect mimi mchango wangu utakuwa mkubwa katika bunge la Afrika Mashariki. Wabunge wana uamuzi wao kwamba kuna wabunge wa CUF wamewapa wabunge wa CCM kura, kuna wabunge wa CCM wamewapa wabunge wa CUF kura, kuna wabunge wa CUF wamewapa kura Chadema, kuna wabunge wa CCM wameipa kura Chadema. Yaani hakukuwa na, ukitizama vile kura zilivyokuwa, mimi nashukuru sana. Halafu kuna yani wako huru kimind na uamuzi waliofanya ni uamuzi mzito.
Naye kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akaeleza kuwa wameshindwa kuipata haki yao katika bunge na sasa wataitafuta mahakamani.
Leo kama taifa tungetegemea kupata wakilishi wa taifa na tuwe tumemaliza uchaguzi huu, lakini ndio kwanza kwa matokeo haya na kwa utaratibu huu wa upindishaji wa sheria za uchaguzi, tutakwenda mahakamani, tutaitafuta haki yetu mahali pengine. Ni aibu kwa taifa, ni aibu kwa taifa kwamba chama kimoja kinataka kutafuta na kumpitisha mgombea wa chama kingine cha upinzani. Haiwezekani na haikubaliki. Spika amevunja kanuni za bunge, sheria hazikuheshimiwa, ubabe umetumika. Sisi kwetu ni sehemu ya mchakato wa demokrasia. Tutaendelea kuitafuta haki yetu.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Peter Edson, MCL Digital.